Mara nyingi sana tumekuwa tukiona aina ya mikaa mbalimbali ambayo inatumika majumbani hasa kwenye kupikia. Tumekuwa tukiona mkaa ambao unatokana na miti. Hatujawahi kuona mkaa wa kinyesi cha binadamu ukitumika kwenye kupikia. Ayo TV kwenye pitapita zetu leo tumekutana na hii, tukasema tukusogezee. Mkaa huu unaelezwa kwamba unaweza ukatumia kama masaa 5 bila kuisha. Na tumeona hapa umeweza kutumika kwenye kuchemsha maharagwe, lakini pia kuchemsha nyama. Lakini pia hapa napozungumzia kuna nyama ambayo imechomwa eneo hili. Kama unavyoona hii nyama imechomwa kwa kutumia mkaa huo. Ni follow pale kwenye Instagram, natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Jina langu naitwa Rogers Ibati, afisa afya na mtaalamu afya kutoka ofisi ya mganga mkuu jiji la Arusha, afya kitengo kinga prevention. Hili ni jiko la kuchomea nyama. Kwa hapa nyama yetu tayari imeshaelekea, inakaribia kuiva kabisa, asilimia zote iko vizuri, lakini mkaa wetu bado kabisa, bado ni mweusi, manake bado kabisa haujaungua, lakini nyama umeshamaliza. Kwa hiyo unaweza ukachoma nyama kwa sababu pia una joto kali. Kwa hiyo umeshachoma karibia nyama inakaribia kuiva na mkaa bado kabisa ni mzima. Kwa hiyo mkaa huu unaweza kupika chochote, unaweza kufanya mambo yote ya mapishi na kwa muda mrefu na kwa ubora na kwa ufanisi vizuri. Tuko hapa pamoja na maafisa afya wenzetu pamoja na watu wa shirika la Uholanzi SNV kuwaonyesha wanajamii mkaa uliotokana na kinyesi cha binadamu. Swala hili ni swala jipya na geni, halikuzoeleka, ndio maana tumeamua kutumia wakati huu na muda huu na zoezi hili kukitambulisha kitu hiki chema kwa jamii. Wanajamii wamezoea kutazama kinyesi katika namna hasi peke yake, lakini kinaweza kikatazamwa kwa namna chanya na kikatufaa kwa manufaa. Lakini kabla sijafika kwa nini tumefikia hatua hii ya kugundua au kutengeneza mkaa huu uliotokana na tope kinyesi, ilianza mbali kidogo katika malengo endelevu SDG, Standard Development Goals. Katika upande wa afya kuna malengo ya kuondoa magonjwa yanayosababishwa na uchafu wa mazingira. Ndio maana hizi kofia zimeandikwa mazingira safi kwa afya bora. Tunaamini kuna masuala ya kimazingira yakiwekwa sawa, afya zitakuwepo. Sasa katika kutimiza hili jambo, tukaona pia uchafu unaoongoza kwa kuweka magonjwa mengi kwenye jamii yetu ni uchafu unaotokana na chooni. Kwa hiyo tukaimarisha mnyororo mzima wa kudhibiti uchafu huu uliotokana na chooni kwa kuanza na kuhakikisha uwepo wa vyoo bora. Katika kuhakikisha uwepo wa vyoo bora, kuna kampeni ya kitaifa inaitwa Usichukulie Poa Nyumba ni Choo. Baada ya kuhakikisha vyoo vimekuwepo, tukaja tukaona kwamba bado vyoo bora vitajaa, kuna siku vitajaa, tufanyeje? Tukaja tukaimarisha eneo la usafirishaji wa kile choo, kwa sababu choo kikijaa mtu hawezi kujenga choo tena, inatakiwa ile kinyesi ihamishwe. Katika kuhamisha kile kinyesi kwa namna salama ambayo itachafua mazingira kutusababishia magonjwa, tukapata namna mbili. Ya kwanza ni ya mfumo wa maji taka ambao tunaona watu wetu wa idara ya maji wanajitahidi kupitisha mitandao ya maji taka kila eneo, lakini kuna maeneo ambayo labda hayatafikiwa kwa wakati, atachelewa. Tukaona pia tuimarishe lile eneo la uhamishaji wa maji taka kwa kupitia magari. Tope kinyesi likishatengwa na maji, lile tope linavunwa kutoka kwenye mabwawa na kuingizwa kwenye mashine ambapo litasagwa. Likishasagwa litaanikwa, likianikwa litapitishwa kwenye mtambo wa joto. Ule mtambo una joto nyuzi 600, inapitishwa pale, na linapopitishwa kwenye ule mtambo inaondoa harufu yote, inaondoa vimelea wote. Tunafahamu kwamba hakuna kimelea kinachoweza kuexist joto la nyuzi 600. Kwa hiyo inakuwa imetibiwa kabisa, na hata rangi yake baada ya kupita kwenye ile joto inakuwa imebadilika kabisa, imekuwa na rangi kama ya mkaa. Baada ya hapo mkaa huo, hiyo product inachanganywa na makapi ambao yanaitwa sawdust, huku mtaani kienyeji wanaita bura, na yenyewe inapitishwa kwenye mtambo wa joto ili kupunguza isiwe na moshi na zile gesi ambazo zitakuja kusumbua afya. Baada ya hapo hii product iliyopatikana na bura na product hii nyingine iliyopatikana na tope kinyesi vinachanganywa na molasses, ambao molasses inatumika kama binding material, kiunganishi kitakachoweza kuziunganisha. Zinafinyangwa hizi gololi ambao mkaa wetu unaonekana kwa namna hii.
Kwa hiyo zinachanganywa ile molasses pamoja na inatengeneza gololi. Kutoa harufu kwa sababu ya ile matibabu iliyopatiwa. Ile product ilipitishwa kwenye joto la nyuzi 600, iliondoa harufu yote, iliondoa vimelea wote na ilibadilisha hata rangi ikawa na rangi hii ya mkaa. Kwa hiyo haina harufu na haina chochote. Kwa hiyo huu ni bora kwa sababu una uwezo wa kukaa muda mrefu, na unakaa muda mrefu ukiwa na joto, haukusumbui kupungua ukazimika ukalazimika kuongeza. Ukishawaka umewaka kwa spidi yake na kiwango chake mpaka utakapomalizika baada ya masaa 5 au 5.5 kuelekea 6. Hili jiko letu limeshachemsha maharage, yameiva na mkaa bado ni mzima kabisa. Yaani bado kabisa hauna hata dalili ya kupukutika, lakini maharage yameshaiva. Ni kwamba una uwezo wa kuyapika maharage tena, mengine yakaiva na mengine tena. Ina uwezo wa kupika maharage kama mara 3 au mara 4. Chemsha nyama, nyama yetu imeshaiva saa nyingi na mkaa wetu bado upo kabisa vizuri.
Naitwa Leila Halifa. Nafanya kazi na shirika la Uholanzi la SNV. Kama mnavyoona hapa na wengine wameshaongea mengi, Rogers kutoka halmashauri ya jiji na Olivier mkuu wa mradi wa Wash SDG wameshaongelea mengi kuhusu mkaa na unavyotengenezwa. Labda mimi tu niwaambie kwamba tulichofanya hapa ilikuwa ni mwezi wa 9. Tulikuwa na watafiti ambao walikuja kwenye kata tofauti tofauti wakiwa wanauliza maswali kama umewahi kusikia kuhusu mkaa wa kinyesi, umewahi kutumia labda au uko tayari. Lakini wakati tunauliza maswali haya tulikuwa hatujaleta mkaa wenyewe watu wakaona. Hivyo tulipata majibu kama vile hapana, siwezi nikatumia kwa sababu kwanza culture yangu hairuhusu, ama nahofia kwamba ni mchafu, labda unatoa harufu. Hivyo tukasema je, tukiwaonesha watu, kwa sababu hiyo mtu bila kuona pia ni rahisi kukataa, lakini tukasema tukiwaonesha watu je. Kwa hiyo tukaanza na Nane Nane pale, tukawa na majiko yetu mawili, watu wa halmashauri ya jiji na staff wake wakachoma nyama pale, ma health officer, watu walivyoona wakasema tunaweza kutumia. Kwa hiyo tukasema okay, kama mtu akiona anasema anaweza kutumia, kwa nini tusiende kwenye scale kubwa zaidi? Ndo tumekuja leo hapa Sekei, tukasema ngoja tupike tuoneshe watu ili tupate feedback. Na feedback ni nzuri kwamba watu wanaona kumbe hichi kinaweza kikawezekana, na wanauliza masuala ya harufu, masuala ya inatumika muda gani.
Okay. My name is Olivier Germain. I am the WASH sector leader for SNV in Tanzania. It is a Dutch development organization which works in water sanitation and hygiene sector, agriculture and renewable energy. And the product we are showcasing today is briquettes, charcoal, makaa. Makaa made out of poop, which is the important thing to know is that everyone here poops, right? It creates a lot of waste, and this is an opportunity to be able to reuse this in a way that recycles it. So it's a bit like recycling. We mix the poop with some sawdust. We bind it with some binding agent like molasses, and then we create these briquettes, which are cheaper for people, they burn longer, and they are reusable from reused products.